What's up, guys? Welcome to my YouTube channel. My name is Christine. If you're new here, please subscribe. And thank you for subscribing and thank you for watching. Guys, today I want to talk about these people in diaspora, Kenyans in diaspora and their families back at home. Guys, these people in diaspora, they work very, very hard. And some of them, they're disappointed by their families back at home. They are very, very much disappointed by their families at home. They're working hard, sending money back home for their families to invest them. Instead of their families to put their interest at heart, but they disappoint them by misusing that money. Like in majority of Kenya wako Gulf, Asia, wengine wako Europe, wengine wako America and Canada. They're really working hard to invest back at home. For example, in this case, utapata kwamba the couple wanakaa, then mwanamke anasema, "Ah, wacha mimi niende nitafute life." Mwanamke ana process, anaenda Gulf, anaacha mzee nyumbani. Kenye mzee anafanya, anakuja kutafutanga wakati huyo mama ameenda, hata hajamaliza one month, mzee ametafuta wife, ameoa. Sasa anadanganyanga huyu mama, mama anamtumianga pesa na anakulanga na huyu mwanamke mwingine mwenye ameoa. Akikuja akishuka Kenya hana kakitu. Women, kama umewacha mzee wako nyumbani na unamtumianga kakitu anati anafanya development project. Development maybe yenye anafanyanga ni wanawake. Fanyanga investigation, jaribu kuchunguza, jaribu kuulizia, usilie machozi ya samaki, okay? Ama kuna hawa wenye wanaambiwa wanajengewa, wamenunuliwa title deed. Mtu anaenda kutafuta ka fake title deed, akufurahishe ndio mtumie mapesa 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 akule. Guys, let us style up. Ama mwingine anaambiwa anajengewa, hakuna kitu unajengewa hapo. Anaenda kupiganga nyumba za watu picha, nyumba za watu zimefika lintels, anapiga picha anakutumia. Anaenda kupiga nyumba za watu matofali, anaenda kupiga material za watu, nyumba za watu zenye zimeanza kujengwa, anapiga nyumba mzuri mzuri anakutumia. Ama wengine, si umetaka kujenga, utajengewa nyumba na material zenye zitatumiwa kujenga nyumba very very cheap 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 to material. So guys, wenye mko diaspora, please style up, mkuwe wajanja. Siku hizi kuna technology, si kama kitambo. Mimi nililia machozi ya samaki. Mimi nimewahi kuwa hapo. That's why I'm here to speak to you and tell you, please, janjaruka. Kuna watu Kenya, yeye anakujengea vitu fake, the rest of the balance ana pocket. Ama umeachia mtu mtoto, unamtumianga pesa support. After one week anakupigia simu, ati mtoto ana hii hii imeisha, unamwambia una, anakuambia ukujie mtoto. Surely that is blackmail. Na ujui hawa wamama wanapitianga nini, especially Kenyans who are in Gulf. Nataka kuambia aje nyinyi watu wenye wako Kenya, Wakenya wenye wako Gulf, these people are not earning a lot of money, na mnawawekea expectation kubwa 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 kubwa. These people are not earning a lot of money, please. Tusiwapress tu kwa wall kabisa, tusiwapatie stress. Unapea mtu stress mpaka akienda kulala anafikiria hawezi lala, mpaka ile mzizi ya kupeleka damu kwa brain inakuja kupasuka, mtu wa wenyewe anaamka amekufa. Umempea stress, ako na stress pia zake tu za kazi. Mwarabu anamstress, we pia unamstress. Sasa yawa Wakenya wenye wako Gulf na Wakenya wote wenye wako popote pale, kama ni pesa unatuma nyumbani, uko na laini yako ya Safaricom, save pesa through M-Pesa local account, ama usave pesa wewe mwenyewe kwa bank. Na mtu akikusevia pesa, hakikisha amekutumia hiyo karatasi ya bank ya kuhakikisha umesave, na we mwenyewe uconfirm. Ask your bank to send you a bank statement. Mimi nilifanyiwa mambo. One day nitakuja hapa kupeana story yangu. It was very painful, na hiyo kitu huwa inaniuma up to date. Juu nikikumbuka hiyo 2014 to 2017, Plot zilikuwa zinauzwa Busia 150,000. Saa hii ningekuwa na karibu plot 10. But I thank God for everything. Please be warned. And if you haven't subscribed, naomba usubscribe. And God bless you. God see you through whatever you are going through. See you on up next. Bye bye.